Wakaribia AFC, waongoze pamoja na AFC. AFC haikuja kuongoza peke yake. AFC ni kikundi yenye inakuja kwa wakongomani wote, na ingekuwa muhimu wa mama wa baba wasogeze watoto karibu, wawaambie hii ndio bahati ya mwisho inakuja kuokoa wakongomani wote kwa ujumla. AFC inakuja kutoa ukabila. AFC inakuja kutoa upendelevu.
Ndio.
Unajua nchi ilikuwa inaongozwa na upendelevu, kila mtu ni mtoto wake, ni fulani. Sasa watoto wa wale wenye hawajatawala wangeenda wapi? Ilikuwa ni matatizo sana. AFC inakuja kuondoa wanyanyasi. Unajua tulikuwa tunaishi na wanyanyasi.
On ne fait pas la politique de la chaise vide.
Ouais.
Kule mbele tena tusikie kujiuliza kama vile mkubwa anatoka kusema Kongo ni Wakongomani wote, sio ya Wanyamulenge, sio ya Wahutu, sio ya Wamushi, sio ya Warega, ni Wakongomani wote kwa jumla. Kwa hiyo tunaomba Wakongomani wote wajiunge kwenye chama ili tuangalie gisi ya kusonga mbele.
Unapaswa fanya kijeshi, ufunzwe namna gani ya kuchunga nchi ya kidemokrasia ya Kongo, namna gani ya kudirige. Hapana bwizi. Kama ni bwizi na kwa kweli utazionea kiamute makuni. Unajua walio wengi wako na hésiter. Nawaambia hii ndio muda ya kututafuta mahali kote ambapo unaona tunasambalana, tuko tunaenda tunatafuta watu ambao wataintegre armée ya kwetu, mouvement ya kwetu, pour que tuangalie lengo ni kwenda Kinshasa kumfukuza bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
AFC M23 viva! Viva! AFC M23 viva! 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 AFC M23 viva! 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 Victoire! Victoire! Victoire!
Masikioni mwenu wapendwa wasikilizaji, ni kipindi Mouvement Révolution Alliance Fleuve Congo M23.
Yo nde ozali elembo ya unité.
Kipindi Alliance Fleuve Congo M23 ni yake Chairman Corneille Nangaa. Kipindi yake Mon General Sultani Makenga. Kipindi yake Point Focal na mwita François Mutabazi.
Mwijuko alama ya umoja,
Elembo ya bokasi,
elembo ya bokasi, kingolo.
kidimu ya kingolo,
Teknike ni yake Jackson Etebingi kwenye RTNC Bukavu. Présentation Christian Wiso Bambale. Sitakuwa mwenyewe ndani ya studio ya RTNC Bukavu, tutakuwa na waalikwa. Leo tutazungumzia kuhusu actualité ya chama AFC M23. Vile vile ngambo ya pili tutakamata hiyo tunaita échec ya AFDL. Munitege masikio kwani mambo ni mingi, wapendwa wasikilizaji.
Baminganga na basportif, bana ya Kongo nyonso, basi na mibali. Toyambi yo e.
Voici les francs congolais, mbongo ya bana mboka Congo.
Bikeko ya basuku na ya bapene, lindanda ya bazande.
Aksanti fundi mitambo kwa jingo hiyo. Wapendwa wasikilizaji, najua muko wengi chonjo ya redio yenu. Munapendelea zaidi kufata kipindi hiki na mujue nini inaendeka hasa zaidi ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, hata mashariki mwake esta ya Kongo. Ndani ya studio nakuwa na mwalikwa ambaye anaitwa Espoir Kaboyi, camarade, mon camarade, jambo.
Jambo sana mpendo.
Habari ya asubuhi.
Asubuhi ni salama mpendo.
Na mimi najua kama kipindi pia itapita jioni. Asante. Ndani ya studio tunakuwa na cameraman wa kwetu ambaye anakuwa kijana machachari. Yeye si mwingine ni Chubairo Alexi. Chubairo Alexi, jambo.
Jambo sana kamaradi.
Habari ya asubuhi.
Salama sana, tunashukuru Mungu.
Na walio wengi wa camarade wa Alliance Fleuve Congo, wa camarade wa M23, wa camarade wa Twirwaneho, wako wengi wako nafata kipindi hiki. Basi bila ukawia, tutawakumbusha namba ya kwetu ambayo munaweza kuwa na kututumia message. Munaweza kutuma message ku 09 84 52 02 69. Narudilia 09 84 52 02 69. Vile vile unaweza pia kutuma ingine ujumbe 09 81 13 24 77. Hapo unasema ni message ambayo unaweza kutuma ukituambia nini ambayo unaona, ikuwe kaya insécurité, unaweza kusukuma message na hapo hapo tutaita wakuu viongozi kwa kufanya intervention. Ikuwe hiyo tunaita maremarque fulani fulani, unatuma message tutaipokea bila shida yoyote. Utatambua ya kwamba juma hii ambayo tuko ndani, chama Alliance Fleuve Congo ili déployer makamarade hapa na pale, ikuwe ngambo ya Chiriri, ikuwe ngambo ya Kadutu, Bagira, ikuwe mu commune ya Ibanda, ikuwe kote Beach Muhanzi, na wakamarade walienda kufasiria wakaaji bitu mbili. Ya kwanza, objectif ya mouvement ni gani? Parce que walio wengi hawajue kwa nini Alliance Fleuve Congo M23 ilikamata mututu wa bunduki, kwa sababu raia ilikuwa inaomba vitu fulani fulani, na kwa kweli hiyo madesiderata ya peuple inabidi ikuwe répondu na Alliance Fleuve Congo M23. Nitakualika kusikia intervention ya wakamarade wa moja ambao walikuwa Beach Muhanzi. Tutaanza na son fulani fulani, ila mutatua razi kwa qualité ya sauti haiko vizuri, utasikia gisi walikuwa wanazungumza na raia. Kabla turudie ndani ya studio tukuambie actualité ingine nasema nini. Fundi mitambo.
Tusimame sote, tia kila mtu nyumba yake. Mama anapasha kuwa msafi kwenye anafanyia kazi. Mama anapasha kuwa msafi kwake nyumba. Kila mwenye atakia kukuona atakutambua sababu kafanya msafi, si vile? Mama anapasha kuwa mfano kwa jamii yake nafasi kwa kutumikia kazi, si vile? M23 msikuwe na iogopa, msikuwe na ogopa M23. Tunapenda wamama na ndio maana niko hapa.
Asante sana. Unasikia camarade anatoka kuambia wamama hapo kwenye Beach Muhanzi na watu wa soko wafanye usafi ama salongo. Unajua siku ya sita ni hapa karibu, na kwa kweli kuna kwa sanction fulani fulani ambayo wana inflige kwa wale watu ambao hawapendi kufanya usafi kwenye nyumba zao, kwenye nafasi ya kazi na kadhalika. Tutafata intervention ya pili ya camarade ambaye alisema maneno kama haya.
Wakaka wote, wadada wote ambao wako na hitaji kwenda kijeshi wataweza kuingia mkijeshi bila tatizo, na sisi tutawasindikiza. Msikuwe nasema tena kama kijeshi tu ni watoto wa Rwanda wala mwenyewe tu na sura ya Kinyarwanda wala Munyamulenge.
Asante sana camarade. Pale mnatoka kufata namna gani camarade anatoka kuzungumzia, namna gani camarade anatoka kuzungumzia kusema kwamba jeshi haiko tu ya Wanyarwanda, jeshi ni sisi sote, jeshi ni Wakongomani, jeshi ni wa Warega, jeshi ni wa Yawashi, Wafuleru, Watembo na kadhalika. Ndio kwa maana sisi kama équipe ya mobilisation na recrutement tunaomba wamama wa baba mtupatie vijana waingie ndani ya jeshi. Kesho kesho yake msiseme ya kwamba kwa nini watoto wa Rutshuru tu ndio wanakuwa wa mageneral. Hapana. Kwa nini watoto wa Kabare ndio wanakuwa wa colonel ama wakada fulani? Hapana. Hata sisi sote Kongo, ukuwe mtu wa Equateur, tuma mtoto ndani ya jeshi ya Alliance Fleuve Congo M23, sisi tunaita ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise.
Ndani ya studio naona entrée triomphale yake Chairman François Mutabazi. Jambo mkuu kiongozi.
Jambo sana ndugu camarade.
Asante sana. Habari ya asubuhi.
Salama salama. Habari yako?
Mzuri kidogo. Na préciser ya kwamba ni wewe ambaye unapilote timu kubwa naita mobilisation et recrutement au niveau national ya chama Fleuve Congo M23. Sijui ulitafuta kuzungumzia nini mkuu kiongozi?
Asanti. Mungu alitubariki, Mungu alituonesha upako, alitupa upako, akatuletea baada ya matatizo mingi ya raia wa Kongo kufadhaika na kuona vitu ambayo haistahili.
Ndio.
Mungu akatubariki, akatuletea hii chama ije ituokoe, AFC M23. Na kwangu mimi nilisema ama Est ya Kongo ama Kongo en general iko na bahati ya ajabu.
Ndio.
Unajua kwa nini? Kama AFC M23 haingefika, hatungeweza pona Tshilombo na wazalendo wake. Tshilombo angijifanya sultani, roi, pharaon, na angibadilisha constitution, angisema hata toka uongozini, angisema baada ya yeye ni mtoto wake. Lakini Mungu akapenda nchi, matatizo ya nchi AFC M23 inaenda kuimaliza. Kwa mshangao sasa, nashangaa raia wetu wa Sud Kivu wanafuata ma réseaux sociaux, wanasema eti Tshilombo atakuja, atafukuza. Atafukuza nani? Tangu sisi tulianza, amewahi kuturudisha nyuma hata mita moja? Jibu ni hapana. Naomba raia wa Sud Kivu wawe waangalifu sana na wawe peuple shujaa. Siku tulikuwa Nord Kivu, nilikuwa nasema tukifika Bukavu nitakuwa na espoir kama watoto wa Sud Kivu wataenda kukamata nchi nzima, kwa sababu najua bravuru yao, najua akili yao. Nasema kila siku kimu prévoyant yao waifanye sasa ndani ya AFC, wakaribia AFC, waongoze pamoja na AFC.
Ndio.
AFC haikukuja kuongoza peke yake. AFC ni kikundi yenye inakuja kwa wakongomani wote, na ingikuwa muhimu wa mama wa baba wasogeze watoto karibu, wawaambie hii ndiyo bahati ya mwisho inakuja kuokoa wakongomani wote kwa ujumla. AFC inakuja kutoa ukabila. AFC inakuja kutoa upendelevu.
Ndio.
Unajua nchi ilikuwa inaongozwa na upendelevu, kila mtu ni mtoto wake, ni fulani. Sasa watoto wa wale wenye hawajatawala wangeenda wapi? Ilikuwa ni matatizo sana. AFC inakuja kuondoa wanyanyasi. Unajua tulikuwa tunaishi na wanyanyasi, jeshi ya kunyanyasa raia, lakini nafikiri tuko na jeshi sasa hivi yenye iko discipline. Kama kuna mtu amenyang'anya simu yake, kuna mtu amenyang'anya pesa zake, nafikiri hayuko. Sasa hivi tunaenda na jeshi yenye iko professionnel, jeshi inayojua cha kufanya, jeshi inayoheshimia raia na mali, italinda raia na mali yake.
Ndio.
Nafikiri hiyo jeshi ilikuja kwa ajili ya raia na inataka raia ihusike.
Ndio.
Kuhusika kwa raia, tunataka jeshi.
Ndio.
Mungu mwenyewe alipoumba dunia akasema jua itazaliwa est, alafu italala, itazaliwa est na italala west. Lakini sasa sisi hatukuelewa. Sisi Wakongomani sijue tunakuwa wa rêveur, sijue réseaux sociaux zimetuharibisha, sijue Tshilombo ameturoga na hiyo mambo yake ya uzalendo. Mzalendo wa kweli ni mwenye anajua kutetea nchi yake, ni mwenye anahusika na mambo ya nchi yake. Naomba vijana wa Sud Kivu, naomba wa baba wa mama, njoni muhusike, muungane na AFC, muhusike na nchi yenu. Hii ni nchi yenu, hamuna ingine. Na tumesema watu wote walio ukimbizini ka Uganda, Rwanda watarudia hapa, tujenge nchi. Moma njo hii.
Oui.
Moma hakuna ingine moma. AFC inatupatia opportunité tuanze kujenga nchi. Nchi ilikuwa imeharibika, tuianze upya, tuijenge vizuri, na kesho watoto wetu tuachie nchi yenye iko na espoir. Hii nchi iko na espoir, lakini tunasahau hiyo.
Ndio. Asante mkuu kiongozi. Na rappeler kama wewe ni chairman leader Ama team leader wa mobilisation et recrutement au niveau national ya chama inaitwa Alliance Fleuve Congo bar M23. Walio wengi wanakuwa na maswali mingi, wanasema kama kesho tunaweza kutoka ikuwe Goma, ikuwe South Kivu, na tunaenda tujui tutaenda na nafasi gani. Na walio wengi wanasema mutafunga vifaa vya kwenu munaenda. Wamoja wakada wako naogopa, wanasema je, tukifunga vitu watakuwa wanani, watakimbilia wapi? Hiyo rumeur iko napita kwenye mtandao wa internet, sijui kada unatafuta kusema nini?
Asante sana kwa neno hiyo. Ndugu zangu, wacha niwaambie ukweli. Leo tumefika mbali. Sisi tulioanza tangu Bunagana, tukateremka Rutshuru, tukaenda Masisi, tukakuja Nyiragongo, Goma ikashikwa, Bukavu.
Ndio, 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 asante. Oui,
Sasa wale watu wataturudisha. Kwa nini hawakuturudisha na bado tuko Bunagana? Wana nguvu kweli za kuturudisha? Hii chama, wacha nguvu Mungu aliwekea mkono. Tunapigana vita, tuna wamalaika juu. Hata mimi nawaambia hamtakubali. Mtafikiri mimi nafanya publicity, lakini kwa ukweli arme yetu ARC inapigana na malaika juu. Hatujawahi shindwa na hatutashindwa. Na msikifikiri kwa sababu walisaini wanafanya nini. Sisi tuna mpango wetu. Raia muelewe. Tuna mpango na mpango ni ya kusauver peuple. Na kila mtu anayepigania ukweli hawezi akashindwa. Mungu anamwekea baraka.
ndio,
Sisi tuna baraka ya Mungu. Hatuwezi hata kamwe kurudi nyuma. Mtu anaongea, watu wanaongea ongea, lakini tuko na determination na peuple ikuje itusupport, kwa sababu tutaendelea, nous allons avancer. Na mwenye atasema nawapatia tu miezini kidogo kidogo hapa, kesho watu wataanza kujuta, hatukujuaka, hatukujuaka, lakini saa hii opportunité iko, njoni wekeni watoto kwa jeshi, kwa sababu tunaenda kuanza nchi nzuri, tunaenda kubâtir nchi nzuri, na hii nchi AFC inaenda kukamata uongozi. Mukubali musikubali, Mungu ameshaandika hii. Hakuna mtu atawahi rudisha watu nyuma. Tuende turudi, twende wapi? Hapa ndio kwetu, tutaenda wapi? Watu wamechoka ukimbizini na hatutarudi. Kwanza mimi nitakubali kubaki hapa, nitaona nani atanifukuza, nani atatufukuza na nguvu gani? Tuna nguvu bwana camarade, usiogope.
ndio, ndio,
Tuna nguvu kwanza za nguvu zote. Kama tulipiga Goma na walikuwa na 75,000 hommes armés na armement ya ajabu, wakapigwa wakakimbia. Wa South Africa walikimbia, wa mercenaires walikimbia, nchi zote Tanzania, sijue wapi wapi, nguvu zote aliitisha. Wazalendo FARDC hawakukimbia, na alikuwa na vifaa vya ajabu. Leo ana nini tena? Hakuna cha kurudi nyuma, tunaendelea na msiogope, leteni vijana tufanye haraka haraka. Sisi tuna hamu ya kufanya haraka, support yenu ndio inakosa, lakini tunaendelea.
ndio.
Asante,
Unajua kulikuwa ingine rumors ambayo ilikuwa natembea hapa mjini Bukavu kuhusu ngambo ya huko Kabare, hasa zaidi ngambo ya Luhihi ambapo kulikuwa panique juma yenye ilipita. Sijui mkuu kiongozi unaweza kurassurer wa trafiquant ama peuple ya huko Kabare hata hapa mjini Bukavu ambao wanakuwa na wandugu huko wanaweza kuendelea kufanya uchimbaji madini ya kwao na kuchuruza bila shaka yote.
asante sana. Zamani government ya Kongo ilikuwa inawakataza kuchimba madini. Sisi tulikuja tunawaambia tunakuja kuéradiquer umaskini, tunasema mchimbe madini, lakini unajua wale wa hakuna nchi, hakuna fasi haina wale watu wa adui wa nchi. Majeshi yetu ilifanya permutation hapo Luhihi kwa sababu wajeshi haiko wa chef coutumier.
Ndio.
Kila mwezi moja ama mbili tunafanya permutation ili wale walikuwa watoke waende nafasi zingine na wengine wakuje hapo, kwa sababu walikuwa ishazoeana na wale wachimba madini sana, ifale tufanye permutation. Hiyo kitu ilipofanyika,
Ndio.
wakati wajeshi wanatoka, wale waadui wana esprit ya kizalendo wakasema wameenda, majeshi yetu haiwezi kwenda, na ilikuwa njo permutation, wakaanza fujo, lakini mara moja jeshi yenye ilikuwa destinée ile fasi ilirudia, ilifika pale na shida ikaitatua, na hatutaweza kuacha raia tena.
Hiyo kitu haitarudia. Fanyeni kazi wa ndugu. Moma ya kufanya kazi ndio hii, bila kunyanyaswa, bila kukuwa tracasser. Barabara zote tumeziweka wazi, na nafikiri muliona hata péage route hakuna.
Ndio.
Unyanyasi ilikuwa fasi yote kuma barrière, nafikiri hakuna. Wandugu, furaheni, mufurahie chama, mujiendeleshe wenyewe, kwa sababu mlikuwa mnakamatiwa ndani ya shingo.
Ndio. Kwa sababu vitu vizuri vinakuja vingi hapo mbeleni. Najua ya kwamba tunatafuta kukamata nukta ya pili ya kipindi kwa kumulibérer kwanza Mheshimiwa François Mutabazi akikuwa team leader wa mobilisation et recrutement. Nakumbusha wasikilizaji wa RTNC kipindi Alliance Fleuve Congo M23 ambao mnafata, kama mnakuwa na watoto ambao wataenda kwenye jeshi, mnaweza kupatia nyumba 10, mtaenda kwa chef d'avenue, chef d'avenue anafikisha kwa chef de quartier, chef de quartier anakufikisha kwa bourgmestre, na hata wale wa chef de localité wanaweza enda kwa administrateur de territoire ambao wamekwisha kuwa installé, notamment Kabare, kote Walungu, kote Idjwi na mahali fulani fulani, kwa gisi wale vijana ambao wanapenda kuingia ndani ya jeshi watupate bila shida yote, na hata hiyo namba tunawapatia, mnaweza kutuita na tutatuma gari na kuja kuwakamata na kuwafikisha mahali ambapo wanapasha kufika kwa gisi waende kwenye majifunzo. Tunarassurer raia ambao wanaziposer ma question kusema ya kwamba je, wale wa askari ambao walizitoaka wanazirendre ku Alliance Fleuve Congo M23 na wa policier wako wazima, hawakufariki, wako kwenye majifunzo. D'ailleurs bientôt mutawaona bila shida yote. Mwache ma rumeurs ama rumeur, mutakuwa na mengi ya kuuliza. Tunatafuta kulibérer kwa mkuu kiongozi. Sijui neno ya mwisho mkuu kiongozi, kabla tukamate nukta ya pili.
Aksanti. Hakuna nchi inajengwa bila jeshi. Fondation ya nchi ni jeshi. Unajua wakati imepita mrefu tulikuwa hatuna jeshi. Sasa Mungu ametubarikia, tumepata viongozi wanataka kuorganiser jeshi, wanataka kumoderniser jeshi. Jeshi ina kazi nyingi. Kazi ya jeshi sio kupigana peke yake. Ndiyo tutaendelea tuchukue nchi, tuongoze nchi, lakini kazi ya jeshi vile ni kujenga, ina participer ku développement ya nchi, inajenga mabarabara, inahusika kujenga vilalo.
Ndio,
Mnajua nchi yetu haina barabara, kutoka hapa kufika Kamituga ni shida. Jeshi itakuwa na mamashine, jeshi itahusika na mambo yote ya développement, agriculture, itaingia ku kila kitu, kazi zote. Sasa leteni watoto waliosoma, leteni watoto wenye akili. Wa généraux ya nchi ni wale watoto wenye mtaweka ndani ya jeshi. Makano wote watatoka hapa Bukavu. Wandugu wapenzi, muparticiper ku développement ya nchi kwa kuweka watoto jeshini.
asante. Basi kabla tuendelea, tutakamata nyimbo ya kwetu ya Alliance Fleuve Congo.
AFC M23 viva!
Asante,
Viva! AFC M23 viva! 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 AFC M23 viva! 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 Victoire! Victoire! Victoire!
Mie huyu nasikia AFC inaniita, nafuata AFC mpaka mwisho. Mie huyu nasikia AFC inaniita, na nafuata AFC mpaka mwisho.
Mon coordonnateur.
asante sana fundi mitambo. Tunarudi ndani ya studio kwa kupokea camarade Espoir Kaboi. Jambo tena.
Jambo tena camarade.
Leo tulipenda tuzungumzie juu ya échec ya AFDL wakati walikuwa wanakamata nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na échec ya kwanza ilikuwa hiyo ya auto prise en charge ambao walikuwa wanaita qu'est-ce que dit autoproclamation ya Laurent Désiré Kabila. Sijui wewe kwa hiyo wakati uliona namna gani?
Asante camarade kwa kunipa kauli. Mzee Laurent Kabila alikuwa mmoja wa chama ya AFDL, ilikuwa na macomposantes zake. Alafu ile macomposantes ni watu ambao walikala fasi moja wakaunga chama ya AFDL.
Oui.
Mena à ma grande surprise tukakukia sikia kama Laurent Kabila akasahau kama alikuwa na wenzake wakati alikamata nchi, akajiproclamer comme président de la République bila consulter wenzake. Na hapo hapo kukazuka problème fulani ambayo ilitokea, watu wakaanza kujiuliza ni nini imetokea. Ndiyo ilikuwa échec ya kwanza.
Ndio.
Échec ya pili ilikuwa wakati nye Laurent Mzee Kabila akaleta wa diaspora kwenye mji wa Kongo, na wakati wa diaspora walifika kwenye mji wa Kongo ikakuwa déjà l'instauration ya tribalisme.
Ndio.
Akafukuza watu wote ambao walikuwa nao kwenye ugombozi wa nchi ya Zaire à l'époque, na hapo hapo kuka créer déjà kukakuwa création ya RCD le 2 août 1998.
Ndio. Oui. Ndio.
Avec le même objectif général, la première guerre en Afrique s'est proposée par le Rwanda, Burundi et Ouganda. Le 1er août 1998, kukakuwa maaccord ya cessez-le-feu avec MLC ya Jean-Pierre Bemba.
Ndio.
Le 30 août 1999, RCD a signé aussi appel à l'assassinat de Mzee Laurent Désiré Kabila. Le 16 janvier 2002, après le 19 4 2002, kukakuwa maaccord global inclusif du kukakuwa 1 plus 4, ile nayo échec yenye ilituma ambao watu wamezuka déjà kwenye
Ndio. Naona effectivement parce que wakati pia natukamata mwingi sana, unatoka kuzungumzia pale juu ya question ya wale wanaitwa wa diaspora, notamment Yerodia Ndombasi, wengine ambao walitumika nao, na vile vile kulikuwa shida kidogo wakati ambapo Bwana Masasu Nendanga alifariki.
vita fulani fulani ambayo ilitokea kwenye Kongo.
Kulikuwa hata wenzake wa compagnon akina Kisasu Ngandu walifariki. Nadhani ulitafuta kusema hapo RCD ama Rassemblement Congolais pour la Démocratie ikasigné accord ya cessez-le-feu, haiko no assassinat ya Laurent Désiré Kabila, ndio nipenda kurectifier. C'est bien bon wakati walisigné hiyo maaccord ya cessez-le-feu pour que waangalie kama wanaweza kufanya mchakato ya transition namna gani. Bwana Espoir Kaboi, unaweza kuendelea parce que makwake ilikuwa mingi kwa hiyo wakati juu ya AFDL.
Ndiyo camarade, à partir ya le 19 4 2002 kukakuwa ingine maaccord global inclusif ya 1 plus 4. La RCD est parti à Kinshasa encore, oubliant là où ils sont venus à cause de l'ambiance. Ils ont oublié d'organiser les objectifs généraux où Laurent Nkunda a refusé de partir à Kinshasa pour soutenir.
Kipindi ni ya Kiswahili, kipindi ni ya Kiswahili effectivement.
Bon,
Labda kutraduire ni kusema kama hiyo date ambayo natoka kutupatia pale au RCD ikakubali kutoka Est ya Congo ikienda Kinshasa na maksudi ya kuingia ndani ya gouvernement ya 1+4 kwa gisi wafanye transition. Hiyo transition itusaidie kweni kwenda kuma élection yenye iko libre et démocratique. Eko vile Papa Espoir Kaboi, mon camarade.
ndio ni hivyo hivyo.
Ndio, tunaweza kuendelea, minute inaendelea.
Alafu wakati Laurent Désiré, non, pardon, Laurent Nkunda akakatala kwenda Kinshasa juu ya hiyo liingia ambayo ilipitikana huko Kinshasa, le pouvoir kukakuwa déjà les Banyamulenge contre le pouvoir en 2004.
Laurent Nkunda. Oui. Voilà. Donc nitarappeler pale kama
D'où la création de son ONG appelée CNDP, Comité militaire pour la défense du peuple.
voilà. Voilà. Ni hiyo yote ilitokana tu na hiyo wakati instauration ya tribalisme mu République démocratique. Wakati watu wanafanya lutte ama révolution, kunakuwa maveuves, kunakuwa wa orphelin, na wakati amkamati ma mécanisme juu ya kugérer ma situation fulani fulani, mabitu fulani fulani haikosaki kutokea, na hiyo yote haisaidie nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo wakati ipate kuendelea. Najua ya kwamba muda inatusonga, sijui kwa dakika moja Papa Espoir Kaboi, unaweza kuzungumzia nini kuhusu mambo ambayo tuko tunasema?
Okay, nitaweza kusema hivi kwa raia wote wa Kongo, wa Kongomani, sisi sote tumealikwa kujiunga kwenye kipindi kwenye chama chetu cha AFC M23, kwa maana Wafaransa wanasema on ne fait pas la politique de la chaise vide.
Ouais.
Kule mbele tena tusikie kujiuliza kama vile mkubwa anatoka kusema Kongo ni ya Wakongomani wote, sio ya Wanyamulenge, sio ya Wahutu, sio ya Wamushi, sio ya Warega, ni Wakongomani wote kwa jumla. Kwa hiyo tunaomba Wakongomani wote wajiunge kwenye chama ili tuangalie jinsi ya kusonga mbele.
Ndio.
Asante.
Utajua ya kwamba muda ambao inakuya kule mbele utakuwa na découvrir wa camarade wengi. Naona Trish Mastaki ambaye kunafata kipindi, camarade Trish Mastaki na wengineo ambao wanatafuta kuanza réunion ya kwetu saa hii, meeting ya kwetu foreign. Unajua mouvement ni politico militaire, na ukipenda kweli uingie ndani ya chama ya AFC bar M23, il faut kufanya formation politico militaire. Unapaswa fanya kijeshi, ufunzwe namna gani ya kuchunga nchi ya kidemokrasia ya Kongo, namna gani ya kudiriger. Hapana bwizi, kama ni bwizi na kwa kweli utazionea kiamute makuni. Unajua walio wengi wako na hésiter, nawaambia hii ndio muda ya kututafuta mahali kote ambapo unaona tunasambalana, tuko tunaenda tunatafuta watu ambao wataintégrer armée ya kwetu, mouvement ya kwetu, pour que tuangalie lengo ni kwenda Kinshasa kumfukuza bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kipindi ni Mouvement Revolution AFC M23 inaenda kwenye ukingo wa kwake. Technique ilikuwa yake Jackson Etebingi.
Oye oye bana ya mboka, oye oye na bilenge.
Ndani ya studio ni sikukuwa peke yangu, nilikuwa na waalikwa akina Espoir Kaboi, vile vile na Papa François Mutabazi, na mwita team leader wa mobilisation et recrutement national wa AFC M23. Vile vile tulikuwa na cameraman wa kwetu anaitwa Chubahiro Alexi. Présentation ilikuwa yake Christian Bwiso Bambale. Chao chao, alamsiki.
Yango nde thermomètre.